Vile baharini pale, kama angalia kama baharini hivi, akaongea maneno yake, akaenda kwenye kibanda cha askari ambao walikuwa wamekaa pembeni pale njia kwenda Coco Beach. Kwa alipofika pale risasi bunduki inaonekana alikuwa nazo nyuma bastola. Kwa hiyo akatoa zile bastola akawashambulia. Askari mmoja akawa anataka kukimbia kuelekea kama baharini. Kwa hiyo baada hapo akawa amechukua zile bunduki zao sasa ndo kama amezivaa. Ndio sisi tunaanza kusikia sasa ile milio, anavuka upande wa pili kuja ubalozi wa Ufaransa sasa.
Habari, hii ni Plantamedia. Tumekuja kwenye moja ya tukio ambalo limetokea siku hii ya leo maeneo ya Selander ubalozini, ambako kama nafahamu kuna mambo ambayo yameweza kutokea kama kigaidi. Kwa hiyo tunaongea na watu mbalimbali na kuweza kufahamu. Nyuma yetu ndio sehemu ambapo tukio zima liliweza kutokea na kumekuwa na mashuhuda wengi zaidi ambao wameweza kulishuhudia hili tukio. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi na kuletea matangazo yote ambayo yanakuwa yakiendelea moja kwa moja kutoka maeneo ya Selander kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia. Bana, habari?
Safi, habari sasa.
Unaitwa nani na tuelezee kiundani zaidi kuhusiana na tukio?
Mimi naitwa Omari Rajabu Kombe. Mimi nakumbuka kwenye muda kama saa 6 hivi na nusu tulikuwa hapa nyuma Leaders Club hapa tunapata soda na rafiki zangu. Kwa hiyo tukasikia mlio wa risasi zikiwa zinalia huku. Kwa hiyo tukaja mpaka hapa kona hapa tulivyosimama, tukawa tunaangalia kule kwa upande wa Selander Bridge. Kwa hiyo tukamuona mtu akiwa ameshika bunduki mbili akiwa anapiga risasi. Na baadaye tukagundua kwamba kuna majibizano ya risasi, kwa sababu kuna askari wengine kwa upande wa benki, wengine wakiwa upande ng'ambo ya pili, nao wenyewe wakijaribu kumshambulia kwa risasi. Kwa hiyo hali ndio ilikuwa hivyo, na baadaye kidogo akawa anakuja kama anakuja balozi wa Ufaransa huko. Na alipofika katikati kwenye kibanda pale akawa ameingia, na sisi tukawa tumekimbia kwenda upande wa pili, kwa sababu taharuki ilikuwa ni kubwa, kila mtu alikuwa na wasiwasi na kujua kwamba huyu mtu yuko peke yake, ni jambazi au ni nani. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la namna hiyo ambalo ndio lilitokea hapo.
Wakati alipokuwa anaingia, kwa sababu alionekana akiwa na mabunduki ambayo ameyavaa. Je, watu walianza kumuona tangia alipokuwa anaingia, ama watu wamekuja kugundua tukio tayari mtu ameshaonekana kwenye eneo?
Kwa sisi hapa tulisogelea baada ya tukio, inaonekana yule bwana alikuja mapema. Alipofika akawakuta kuna watu wamelala pale, kina mama omba omba na kijana mmoja akawa amelala, akawasalimia, alafu akaenda kama anaenda baharini. Baadaye alipofika vile baharini pale kama angalia kama baharini hivi, akaongea maneno yake, akaenda kwenye kibanda cha askari ambao walikuwa wamekaa pembeni pale njia kwenda Coco Beach. Kwa alipofika pale risasi bunduki inaonekana alikuwa nazo nyuma bastola. Kwa hiyo akatoa zile bastola akawashambulia. Askari mmoja akawa anataka kukimbia kuelekea kama baharini. Kwa hiyo baada hapo akawa amechukua zile bunduki zao sasa ndo kama amezivaa. Ndio sisi tunaanza kusikia sasa ile milio, anavuka upande wa pili kuja ubalozi wa Ufaransa sasa.
Kwa kinachomaanisha ni kwamba hakuja na bunduki, bunduki amepora kutoka kwa maaskari waliokuwa hapa.
Ya, alikuja na bastola mbili. Bastola mbili au moja, lakini alikuwa na bastola yeye ndio alikuwa alitumia wapiga wale askari na baadaye kuzichukua zile bunduki.
Kwa watu wengi ambao wameonekana labda kumsogelea hata kuongea naye, umesema aliongea na wamama. Je, aliongea lugha ya Kiswahili? Maana baadhi ya watu wanasema ni mtu wa Somalia, lakini je, aliongea lugha ya Kiswahili?
Mama anasema, kuna mama mmoja anasema aliongea na mtoto wake, mtoto akasema akati anaona lile tukio. Yule akamwambia wewe kimya. Lakini alikuwa anasema Allahu Akbar. Kila alipotaka kupiga akawa anasema neno ya Allahu Akbar. Lakini anaongea Kiswahili ambacho kinaonekana Kiswahili ambacho cha kigeni geni fulani, sio cha kawaida hiki, kama mtu wa Kenya hivi.
Majibishano yalipotokea, wale mapolisi wa ama maskari wawili waliouawa, watu waliweza kushuhudia ama ni tukio ambalo lilitokea likiwa ndani?
Alile alianza kuwaua mapema kabisa. Watu wameanza kumuona yule tayari kashawashambulia wale, kashawaua wale askari. Sasa anavuka ng'ambo ya pili huku, anajaribu, kuna askari mwingine mmoja alikuwa amevaa traffic, anakimbia, anamkimbiza. Kwa hiyo kaanza kuonekana yule katika shavuka upande wa pili, watu ndio wanamuona kashikana mabunduki, sababu barabarani hapa peupe kila mtu sasa akana. Na kuna askari wengine akanashambulia nao kwa upande wa benki, walikuwa upande wa benki.
Hali ilikuwaje labda? Maana unajua hapa ni sehemu ya usafiri, magari yanapita. Baada ya zile bunduki kuanza kusikika, hali ilikuwaje? Tafaruni ilikuwaje hapa?
Taharuki ilikuwa ni kubwa sana sana, kila mtu alikuwa anakimbia huku na huku, kushoto kulia, yani mabodaboda hapa mara amegeuza njia. Kwa hiyo kila ilikuwa kama video fulani, kama unavyoona kuna gari ile pale unaliona pembeni, ile gari dereva mpaka kaja kurudi mida sasa hivi. Maana aliliacha gari ile kama amekimbia kabisa, kama ameondoka eneo hili. Ya, kwa hiyo taharuki ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu hali hatujaizoea kuiona.
Lakini je, kuna mtu yote ambaye alidhurika labda kwa namna nyingine ukiachana na hawa maskari wawili ambao tayari wamesema wameuawa?
Yule alikuwa hana shida na raia yoyote, na walikuwa wanawaambia pisha. Yeye alikuwa kama vile amewalenga askari. Moja kwa moja yule alikuwa amewalenga askari.
Kuna moja video anaonekana akiongea na watu ambao kwenye daladala, lakini Haikusikika nini ambacho alikuwa anakiongea na hakuonekana ni kama alikuwa kama anajisifu, lakini haikufahamika. Je, labda umesikia nini ambacho labda alikuwa anaongea na wale watu ambao walikuwa ndani ya daladala?
Usikia kwa karibu sasa tulikuwa tu mbali hujasikia, lakini cha msingi kinaonekana alikuwa anasema pita, pita, ndio maneno alikuwa anawaambia. Pita, pita maswenga nini? Pita. Kiswahili fulani ambacho anaongea anajua kusema pita, yani maneno yake ni pita, pita. Na maana mtu ambaye hajui kuongea hata Kiswahili vizuri. Kwa hiyo alikuwa anajua pita, pita na maneno kama hayo. Kwa hiyo kama vile alikuwa anawaambia wale wasishangae, waendelee na shughuli zao.
Na kwa paka sasa hali ya usalama mnaionaje?
Usalama tunaona umeimarika, na kwanza mimi mwenyewe binafsi natoa tu pole kwanza kwa ndugu, familia, wa marehemu wa askari waliopoteza maisha yao. Lakini pia natoa pole pia kwa IGP kwa sababu tumeona usalama umefika wote hapa kwa msiba mzito wa askari wetu, na Mheshimiwa Rais pia tunampa pole kwa sababu hao ni askari ambao tulikuwa tunawategemea. Kwa hiyo usalama tunauona umeimarika katika muda huu sasa hivi, shughuli zinaendelea, lakini inatufundisha tu kwamba mimi mwenyewe nimejifunza kitu kwamba askari muda wote anapokuwa yupo kazini. Kwa hiyo ni muhimu sana askari wakawa na vitu vya kuzuia risasi. Kwa sababu yule bwana anavyoonekana, mimi nilivyokuwa nimemwona rais kumsogelea kwa karibu, kama vile alikuwa amevaa vitu vya kujikinga na risasi. Na ndio maana alikuwa anajiamini sana wakati anafanya mambo yake.
Na baadhi ya watu wanakuwa wakiamini kama vile ambavyo amezungumza lugha fulani ya Kiarabu na vile alivyojionyesha, na nimesikia ametembea sana maeneo haya, baadhi ya watu wengi wanaamini kama alikuwa ni yule mtu ambaye alishanuia lolote ambalo likatokea, yani hana shida, kwamba alikuwa yuko radhi hata kufa kwa ajili ya kile ambacho amekilenga. Ni kweli?
Ni kweli huyu mtu alikuwa amezamiria. Kuna wengine wanasema inawezekana kawa chizi. Hapana. Huyu mtu chizi angepiga watu wengi, angewazuru watu wengi. Huyu mtu ni mtu ambaye alipanga leo aje afanye nini na alichokipanga ndo amekifanya.
Labda tahadhari gani zaidi zichukuliwe na jeshi la polisi ama watu ambao wapo maeneo yao, kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye anasemekana alikuja bila hizo bastora, ni amepokonywa kutoka kwa maaskari. Kwa hiyo ni tahadhari gani zaidi wawe makini na watu ambao wanapita maeneo yao, sio kwamba ni watu ambao ni magaidi ama watu ambao ni wakatili?
Tahadhari nafikiri zipo, ndio maana kuna kamera, kuna nini, lakini unajua tukio ni tukio. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba askari wanapokuwa kazini wawe wanavaa vile guide za kuzuia risasi muda wote. Mimi ndio ushauri wangu nauona, kwa sababu huwezi kumjua nani ni nani, kwa sababu wengine raia wema, lakini huyu amekuja kama hivyo na tukio kama hili lijatokea kwa muda mrefu. Miaka ya nyuma kwa sisi tunapata historia, tunajua tu kwamba Selander Bridge ajali ndio nyingi, kuna matukio kabaje kabaje kwa yanatokea miaka ya nyuma. Lakini kwa hapa tuliposimama, kwa hapa kona kuna mgahawa hapa tushazoea, kuna Dota Ulimboka miaka ya nyuma kama unakumbuka. Nafikiri naye alichukuliwa maeneo haya haya. Kwa hiyo ile eneo limekuwa linalo lina historia ya matukio kwa kweli. Mimi ninavyofuatilia Selander Bridge ni sehemu ambayo ya matukio sana maeneo haya.
Na wengi wameonekana kwenye mitandao kama wanasifu jeshi la polisi kutokana na hatua za haraka zaidi ambazo wamezichukulia. We kama mtu ambaye ulishuhudia, unalizungumziaje jinsi ambavyo jeshi la polisi limechukulia hii hatua?
Na hapa hongera kubwa sana kwa sababu yule mhalifu alikuwa anatoroka. Hapa tuliposimama naye njia panda hii inayokwenda, unaona hapa tupo Leaders Club njia panda hapa. Yaani ina maana kutoka pale benki ya Ufaransa, mimi ninavyofikiria mimi, huyu bwana angefika hapa angeondoka. Lakini pale katikati ya askari walimshambulia. Kuna askari walikuwa wanapiga kushoto, wengine wanapiga upande kutoka huku, kuna askari mwingine alikuwa anatokea ndani kama Ufaransa getini. Kwa hiyo askari walifanya kazi yao. Bila hivyo alikuwa anazuru watu wengi, alikuwa na angepotea huyo mtu. Na alikuwa sasa anaelekea kutoweka. Kwa sababu ukifikiria tu alizobakia hapa, alikuwa sasa anakuja hii njia hapa, naona ndo alikuwa anategemea kupata usafiri wa kuondokea.
Okay, kwa hiyo unahisi labda kama kungekuwa na uwezekano mkubwa sana wa support ambayo angeipata kwa nje, yani kwamba bado kuna watu ambao wanahisi wanahusika kiasi fulani kuhusiana na hili tukio.
Ya inavyoonekana ina watu, sababu yule kwa watu wanasema kwa wengine kwa mbali kwamba aliletwa na usafiri. Ingawa haijulikani usafiri gani, kama vile mtu alishushwa afanye ile kazi alafu waje wamchukue waondoke. Sasa kilichokosekana ni kwamba ni mbinu za kuondoka ndo alizozikosa. Huyo amezuiliwa kimbinu za kuondoka, na ndio maana kama ameenda kujificha kwenye kibanda, maana yake alikuwa anakimbia anakuja huku kwa ajili ya kupata injection ya kuondokea hapa.
Labda funzo gani ambalo unahisi watu inabidi wajifunze kutokana na hili ambalo limetokea leo?
Funzo ni kuwa makini muda wote, kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi tunapoona viashiria vyovyote vya mtu ambaye umuelewi. Unajua muda mwingine tunakaa na wahalifu, inawezekana huyu mtu tangia alipotokea kwa asubuhi, labda mazingira yake kuna dalili fulani alishaonyesha kwamba leo ana jambo anaenda kulifanya. Sababu inavyosemekana alivyofika hapa alikuwa ni mtu mwenye muhemuko kama jasho fulani, na ni mtu ambaye kama vile alikuwa amejiandaa kwa hiyo tukio. Kwa hiyo taarifa ni muhimu sana, kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Asante sana.
Asante sana.